Ndugu mtazamaji wa PHQ Habari, taifa letu la Tanzania linaelekea kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara. Lakini katika mazingira yaliyopo kwa sasa hivi, Mheshimiwa Rais amesema hapatafanyika maparedi ambayo tumeyazoea. Lakini pia amesema kwamba patakuwa pakiendelea mijadala mbalimbali kuhusiana na uhuru wa Tanzania bara katika kipindi cha miaka 61, kuelewa taifa la Tanzania limetoka wapi, liko wapi na linaelekea wapi. Kutokana na kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais, PHQ Habari imepata fursa ya kutembelea ofisi ya sehemu ya huduma kwa wafungwa makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, ili kuelewa jeshi la magereza limetoka wapi, liko wapi na linaelekea wapi. Kutokana na majadiliano hayo, PHQ Habari imepata fursa ya kuongea na mkuu wa sehemu hiyo, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la magereza Boyd Patrick Mwambingu, ambaye ataelezea ni wapi jeshi letu limetoka, lilipo na linakoelekea. Ni mimi mtangazaji wako wa PHQ Habari, Javius Kaijage Byabushengo. Afande Mwambingu, sasa hivi taifa letu la Tanzania linaelekea kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara. Je, jeshi la magereza limetoka wapi, liko wapi na linaelekea wapi?
Asante mtangazaji. Ni kweli kama ulivyosema kwamba nchi yetu sasa inaadhimisha miaka 61 ya uhuru, lakini nikianza na historia ya ufupi tu ya jeshi la magereza. Jeshi la magereza kwanza, kabla kuwepo kwa koloni, ilikuwa ni kitu kimoja na jeshi la polisi, lakini mwaka 1931 tukajitenga au tukaanza kujitegemea kama jeshi la magereza, lakini tukiwa na mandate ya kikoloni, tukiwa na maana kwamba kusudi lake ilikuwa ni kuwakamata Watanzania au watu wahalifu na kuwatesa ili wajutie adhabu zao baada ya kuwarekebisha. Na kazi hiyo kwa kipindi cha koloni ilifanikiwa kwa 100% au ilifanya kazi kama ilivyokusudiwa. Lakini tu mara tu baada ya kupata uhuru na kujua maana ya magereza, tukawa tumebadilisha thimu juu ya utesaji, tukaingia katika urekebishaji. Niseme tu kwa bahati nzuri tulipata kamishna mkuu kwa kipindi hicho, Mzee Rugundana, ndo muasisi wa urekebishaji. Miaka 60 alitoa wataalamu wengi sana kwenda nchi za nje kujifunza juu ya urekebishaji. Wengi walienda nchi za socialisti ambazo zilikuwa na urekebishaji ambao ulikuwa magereza yaanza kubadilika na kuwa ya uzalishaji na kuwa ya kuongeza ujuzi badala ya kutesa na kuwaumiza Watanzania. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, toka kipindi hicho jeshi la magereza limepita katika sehemu nyingi, katika hatua nyingi sana, kutoka ukoloni kuanzia utesaji, lakini katika baada ya uhuru kuingia katika urekebishaji, ambao katika kipindi cha Mwalimu ili kukidhi dhana ya urekebishaji, ndo magereza mengi ya wazi ambao alikuwa kwa makusudi kabisa ya urekebishaji, wakiwa na maeneo yakiwa yamekusudia kutoa elimu kubwa juu ya ufugaji, kwa sababu Tanzania wafugaji, juu ya kilimo, kwa sababu Tanzania wakulima, juu ya ufundi, kwa sababu Tanzania wafundi. Kwa hiyo ilijikita kwa jinsi wanajamii ilikuwa inahitaji irekebike kwa kipindi hicho, na ni hakika kabisa ni mashahidi kwamba magereza mengi sana yalijengwa hizi miaka 70 baada ya Azimio la Arusha yakiwa na nia ya urekebishaji. Kwa hiyo tumepita katika hilo, lakini bado tukaendelea mpaka tumefikia mahali hapa. Mahali hapa tumeingia katika mikataba mingi ya kimataifa, tumeingia mikataba ya watoto, ya urekebishaji, iko mikataba mingi ya Tokyo, ya Uganda, Mandela Rule, ambapo Mandela Rule sasa ndio imejikita kabisa katika hatua nzuri ya urekebishaji wa kisasa, ambao sasa na sisi kama nilivyosema kwamba tumeendelea mikataba hiyo, tuna maboresho sasa kuingia katika urekebishaji wa kisasa. Hii hatua imeanza, ambapo pengine itajibu na majibu mengi ambayo pengine yanatokea na wananchi wanajiuliza kwamba kwa nini anarudia, kwa nini watoki sawa sawa, lakini hilo litajibu majibu yote haya. Naamini kabisa magereza iko vizuri na inaenda vizuri, lakini bahati nzuri sana tumepata political will. Mkuu wa nchi ameliona hilo na amesisitiza na ametuamrisha tufuate kazi zetu mama ya urekebishaji, na ndo kazi mama ya magereza. Naamini baada ya muda kidogo tu magereza yatabadilika, yatakuwa tumeingia katika, tumejikita katika urekebishaji, na hii swala mengine ambayo jadilia wajadia na mambo mengine na hisi yatapungua sana kama sikuisha kabisa. Kwa hiyo niseme kabisa Tuko vizuri na nchi na rais wa nchi yuko vizuri juu ya magereza, ameelekeza vizuri. Bahati nzuri na kiongozi wetu aliyechaguliwa juzi juzi ameitikia kwa wito na ametukusanya viongozi wake, ametuweka sawasawa kwa ajili ya kutekeleza sawasawa adhima ya kisasa ya urekebishaji wafungwa.
Kutokana na maelezo yako hayo, kwa namna gani, ni kwa kiwango gani jeshi limeweza kutimiza dhima yake ya kuwahifadhi wahalifu na kurekebisha tabia zao katika maadhimisho haya ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara?
Sema kwa miaka 61, kama magereza imefanya kazi kubwa kubwa sana. Watu wameridhisha, watu wameshakuwa na mashamba makubwa, watu wameshakuwa na maviwanda ambao wametoka magerezani. Watu wako nje wanafanya kazi nzuri, tuna ushuhuda wa kutosha, japo kuna pungufu ya watu wachache ambao pengine ukiona katika ngozi usione, lakini walio wengi ukienda pale waliotoka kiwanda cha ushonaji pale Ukonga utakuta watu wamekuwa mafundi wazuri wa vyoo vya cherehani. Ukienda Arusha wamekuwa maseremali wazuri. Bahati nzuri sasa si hicho tu, jeshi letu lina chuo kinachotoa kabisa kwa ambako zile na VETA juu ya ufundi stadi. Kwa kuna wafungwa wengi wanaenda kule, mpaka sasa hizi kuna fundi zaidi ya 100 kwa mwaka huu wameshajihudhuria pale. Kwa najivunia kabisa kwamba jeshi la magereza linafanya vizuri, lakini uwezo nafanya vizuri. Nina imani kabisa nafanya vizuri na tunaweza kufanya hicho kwa sababu ya msaada mzuri ya mifumo ya kiserikali na mfumo ya magereza kama ilivyo kimataifa na kwetu na sheria zetu.
Hapo hapo afande, kwa mtazamo wako unaridhika kwamba jeshi linakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa katika nyanja za urekebishaji? Kwa mfano, tumekuwa tukiambiwa nchi za Scandinavia, kwa mfano Norway, Denmark na Sweden zimepiga hatua katika urekebishaji, na ndio maana watu wanaotoka mle wanakuwa wamebadilika. Vipi kwa upande wa Tanzania tunapoadhimisha miaka hii 61 ya uhuru wa Tanzania bara?
Asante sana mtangazaji. Bahati nzuri nchi ambayo umezisema ni hakika ziko vizuri. Ukiangalia hizo nchi za Scandinavia, lakini hata nchi za Kiafrika nyingi ziko vizuri kama Morocco iko vizuri. Bahati nzuri nchi yetu imeshatambua hilo na imetuma wataalamu wengi kwa ajili ya kwenda kujifunza huko. Kwa inawezekana pengine hata ambao tunajivunia pengine ni mazao ya wataalamu ambao wameenda huko nje. Inawezekana pengine tusifanye kwa kiasi kikubwa sana kulingana na miundombinu yetu ambayo ina changamoto ndogo, lakini swala la askari magereza au maafisa magereza juu ya elimu ya urekebishaji tunajivunia kwamba tunao wa kutosha.
Huku shuleni na vyuoni huwa kuna mabadiliko ya mitaala ili mwanafunzi aweze kupata matarajio yake kulingana na mabadiliko yaliyopo duniani. Sasa mtazamaji na msikilizaji anaweza akajiuliza, wafungwa ni wanafunzi, maafisa na askari ni walimu wao. Je, jeshi la magereza huwa linayo mitaala ya kurekebisha wafungwa ambao yamkini wanaweza kufanya uhalifu ambao unaenda na mabadiliko ya dunia katika nyanja za sayansi na teknolojia?
Asante mtangazaji, hilo nalizungumza kwa sasa hivi tuna chuo chetu ambao kinatoa maafisa magereza inaitwa Academic ile ya TICTA, ile inatoa elimu ya urekebu. Kwa ile elimu ya urekebu imejikita katika urekebu wa kisasa na ina mitaala ya kisasa, na kama nilivyosema kwa na wataalamu wengi mingi tumekopa katika mitaala na mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo katika hilo swala mitaala yetu inawezekana pengine mazingira sio hivyo, lakini tumekopa mitaala ambayo inaendana na sheria za kimakataba, sheria za kimataifa na mikataba ya kimataifa pamoja na sheria zetu. Bahati nzuri sheria yetu ya magereza katika urekebishaji iko vizuri sana. Iko vizuri sana kwa ajili ya urekebishaji. Pengine niseme tu shida ambayo inaonekana pengine facilities na budget kidogo imekuwa kikwazo kidogo ambapo pengine sio kamilika, lakini magereza inajitahidi kufanya vizuri kwa mazingira ambayo yaliyopo kama nilivyosema mwanzoni.
Hapo awali umesema kwamba Mheshimiwa Rais ameonyesha ile utashi wa kisiasa, kwa maana ya kwamba amelitaka jeshi la magereza lijikite zaidi katika dhana ya urekebishaji. Je, tunapoadhimisha miaka hii 61 ya uhuru wa Tanzania bara, Jeshi letu limejipangaje ili kuhakikisha maafisa na askari wanapata mafunzo ya kutosha ndani na nje ya nchi yatakayowasaidia katika dhana zima ya urekebishaji?
Asante mtangazaji. Ukikumbuka nimesema tu katika hatua ya maboresho. Maboresho hayo ni swala kurekebisha miundombinu ili ikizi kimkataba na kupata mafunzo zaidi ya kutoka nchi ambazo zina uzoefu, kama sema ambazo zina uzoefu, wanafanya vizuri katika uzoefu, na pengine kuenda na pale ambao tumetaala ambao pengine kinzana kidogo tuirekebishe. Kwa naamini kabisa katika miaka 61 hii kama nisema mwanzoni itakuwa mzuri sana. Mitaala hii maboresho ikamilika tukaanza kuimplement, itakuwa mzuri sana. Tumeangalia tuna hii mitaala inajibu urudiaji wa wafungwa, inajibu kurekebisha kila aina ya wafungwa. Kurekebisha, tumeshaiona kwamba urekebishaji si swala uzalishaji tu, lakini kuna watu wengine wanafungwa kwa sababu pengine kutokumjua Mungu, wengine wanafungwa pengine tu pengine katika vichaa, wengine wanafungwa tu si kwamba kwa mfano kama mhujumu uchumi ukimpeleka kushamba hata rekebika, lakini anatakiwa awe na kategori yake urekebishaji, na program zaidi ya 6 ambazo tumeziandaa katika maboresho, ambao kila kategori ya aina ya mtu atarekebika. Niseme tu sisi maafisa magereza au wataalamu wa urekebishaji tunaamini kwamba mfungwa anapofungwa ni mgonjwa ambaye anapokuja magerezani tunamtreat kama mgonjwa ambaye anahitaji tiba, na jamii inaamini hivyo kwamba mtu yote akikaa mahali pazuri, akilelewa akafundishwa, ataacha uhalifu, na sehemu pekee ambayo inakufanya ni magereza. Kwa baada ya kugundua hilo, tumeshagundua kwamba kumbe si wote wanafanya makosa kwa nia moja, si wote tabia moja. Wengine wanafanya makosa ni ya kitamaduni, wengine wanafanya makosa ni ya kiuchumi, wengine wanafanya makosa ni kwa tabia behavior, wengine makosa ni makosa. Sasa ili uweze kumrekebisha au ili uweze kumpa dozi inayostahili, lazima mtambue kwa kitu gani kimempeleka magereza. Ukigundua hicho kama magereza, inakuwa ni rahisi sana kumrekebisha, kwa sababu utakuwa umefanya analysis nzuri ya ugonjwa wake, kwa kutafuta dawa ni rahisi.
Umeongea jambo zuri sana kwamba sio wote wanaoingia magerezani wanakuwa wamekosa kipato, lakini katika mfumo wetu wa jeshi la magereza kuna uwezekano mkubwa miradi ikawa inatumika katika kubadilisha mfungwa ambaye ameletwa gerezani, na kusahau kwamba labda huyo mfungwa aliyeletwa kule uwezo alikuwa nao nyumbani. Tatizo sio kwamba alikosa miradi, ni mbinu zipi ambazo zinaweza zikatumika kwa maafisa na askari wa jeshi la magereza ili kuhakikisha wanatimiza maeneo yote hayo ya wafungwa wanaoingia kwa muktadha wa kukosa kipato na wale wengine ambao wanaingia kwa muktadha wa kufanya uhalifu kama asili yao ya kutenda uhalifu.
Asante mtangazaji. Nimesema hivi, sisi maafisa magereza au wataalamu warekebishaji, mtu yote anaingia magereza tunamuona kama ni mgonjwa. Kwa hiyo kitengo kile cha uainishaji wa tabia kitatuelekeza kwamba huyu anastahili arekebishwe vipi, huyu anahitaji programu ipi aingie. Mfano, kwa mtu ambaye pengine ameingia kwa sababu ya kutomjua Mungu, tutatafuta wataalamu wa Mungu. Uzuri wake maboresho haya yatahusisha na wadau wa nje, hata husika si wa magereza. Huo marekebisho yetu yatahusisha na wadau wa nje. Tutatafuta hata maexpert ili mradi tu atajua kama anaweza kutuletea majibu chanya juu ya kumbadilisha. Lakini niseme tu swala ambalo unasema sisi askari magereza, sisi magereza tuna wataalamu aina zote. Kwa swala hilo la kwamba tutamjua nini na nini itakuwa sio shida. Tuna wataalamu aina zote. Tuna wataalamu wa psychologist, tuna ma social worker, tuna ma engineer. Kwa swala kama swala uzalishaji itakuwa ni sehemu tu ya kuzalisha, lakini baada ya kugundua tatizo lake anastahili tiba aina gani ili arudi kwenye jamii akiwa raia mwema. Ndio kubwa na ndio kusudi la magereza. Uzalishaji ni kama taasisi la muhimu sana, kwa sababu atakuwa anakula chakula, atakuwa anatumia pesa. Kwa hatuwezi tukaliacha pembeni kwa sababu anatumia pesa za watu. Kwa hiyo lazima naye alipe kidogo kama atastahili kulipa. Asante sana.
Kuwahifadhi wafungwa ndani ya magereza kulingana na uwezo wake ni sehemu mojawapo ya kuheshimu Haki za binadamu. Tunapoadhimisha miaka hii 61 ya uhuru wa Tanzania bara, je, hali ya msongamano ndani ya magereza yetu ikoje?
Asante. Tuseme katika uhalisia, sasa hivi magereza ambayo yana msongamano ni ya mjini ambayo yana mahabusu, lakini magereza ambayo yako hayapokei mahabusu hayana msongamano kabisa. Kwa hiyo inawezekana ikaalam sana kwa magereza ambayo yako mjini ambayo yana msongamano, yana mahabusu na wafungwa. Kwa lugha nyingine, wanaoleta msongamano kwa sasa hivi ni mahabusu. Lakini kingine si hicho tu ambao kinaleta, unajua magereza yamejengwa kwa muda mrefu, kwa hiyo kuna wilaya nyingi na mahakama yafunguliwa mengi. Kwa inawezekana wilaya moja ikawa na mahakama nyingi, lakini ikawa na gereza moja, na wilaya nyingine sio kabisa na magereza. Kwa hiyo wanapokutoka zaidi ya wilaya mbili tatu kuja katika gereza moja, kwa hiyo inakuwa na msongamano kwa kiasi kidogo. Lakini shukuru serikali au katika haki, vyombo vya haki jinai imeshalijua tatizo na ifanyia kazi, na spidi kwa kweli ya kukaa gerezani imepungua sana. Mimi nimewahi kaa magerezani, walikuwa naoneza kukuta watu waliokaa magerezani zaidi ya miaka 6, zaidi ya miaka 10, lakini mpaka sasa hivi na kitengo changu ambao kinaratibu ndani ya magereza, wafungwa waliokaa sana ambao sio wengi wa miaka 2 mpaka 3. Kwa hiyo nishukuru tu serikali imefanya juhudi sana juu ya uendeshaji wa mashtaka na kesi zinaenda. Wale wengi ambao walikuwa wamewahi kukaa miaka 9, 10 hawapo magerezani. Shida tu ni kwamba sehemu za magereza wenye mahabusu ndio kuna msongamano kidogo.
Penye mafanikio hapakosi changamoto. Katika miaka 61 hii ya uhuru wa Tanzania bara, naamini ya kwamba jeshi la magereza limepata mafanikio makubwa sana. Je, ni changamoto zipi ambazo bado mnaona zipo zinatakiwa zitatuliwe?
Asante. Kama ulivyosema kwamba penye mafanikio hapakosi changamoto, na changamoto ni sehemu ya maisha. Niseme hivi kama nilivyosema kwamba umeniuliza swala la msongamano. Nimesema hivi, katika inawezekana gereza moja likahudumia zaidi ya wilaya 3 2. Kwa lugha nyingine, kuna wilaya ambazo zilikuwa zinahitaji hata walau kuwa na magereza ambazo zimekosa. Kwa hiyo na wale watu kwa sababu pengine shida ya usafiri, shida ya umbali, wanaweza kaa sehemu moja wasije kuchukuliwa kwa muda mrefu. Kwa changamoto ipo kwa wilaya zingine ambazo zina magereza ambayo inasababisha watu kukaa sana gerezani au kuongezea serikali gharama ya kusafirisha kwenda umbali mrefu. Changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, kama nilivyosema, magereza mengi yamejengwa katika mfumo wa kizamani. Katika matakwa ya urekebishaji sasa hivi ya kisasa yanahitaji kuwe na vyumba vya lecture, kuwe na ofisi nyingi za kuongea na wafungwa, hatuna. Kwa miundo mbinu ya magereza imeongeza changamoto kidogo, ambayo lakini katika maboresho ya sasa hivi tunategemea kuwa inaweza kufanyia marekebisho. Lakini mengine kulingana na majengo yao bado itakuwa ngumu kulingana na miundo ilivyopo. Lakini ndio changamoto ya pili. Lakini changamoto ya tatu ambayo zipo kwa sisi kama magereza kwa miaka 61 kwa magereza, aidha ni swala tu la bajeti. Kama nilivyosema, vingine vinashindikana kufanyika kulingana na kasungula kadogo, lakini na mazingira yetu yanaenda. Lakini kingine tu, changamoto nyingine ambayo ipo kwetu si magereza, tutaki tuende kisasa sana swala kutumia mechanization kuliko kutumia wafungwa. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba katika magereza mengi ambayo kwa shambani wafungwa wamepungua sana. Kwa tukitegemea kwamba tulima kwa kuzalisha kwa wafungwa, kwa kwanza tu uzalishaji wa mkono sio hauna tija. Na kama sehemu ambayo ina maeneo makubwa ya uzalishaji, kwa tunahitaji pawa kubwa sana ya uzalishaji ili tuweze kuongeza pato mpaka serikali. Lakini kulingana na nguvu kidogo ya mechanization, kwa hiyo imekuwa kama changamoto, inawezekana tukafanya chini ya kiwango chetu. Kwa hizo ni changamoto baadhi ambazo zipo, ambao lakini uzuri serikali inaijua na inafanyia kazi.
Tunapoelekea kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara, nini wito wako kwa maafisa na askari magereza ambao wana jukumu muhimu la kurekebisha tabia za wafungwa?
Asante. Niseme tu kwa askari wenzangu na maafisa wenzangu, tunakaa miaka 61, ni muda sasa wa kujitegemea. Ni muda wa kujitegemea. Kama nilisema kwamba nahitaji tuwe na vitu vya kutosha na magereza naweza kujitegemea. Naweza tukijitegemea kwa sababu na maeneo ya kutosha, nimewezesha ya kutosha, maeneo tena mazuri, naweza kujitegemea. Ndio hoja ambayo pengine ningapo tunaitegemea. Tunaweza tukafanya kazi ya kujitegemea. Lakini pengine nitoe wito tu kwa maafisa wenzangu. Tushukuru tumepata political will. Kwa hiyo ni muda wa kufanya kazi, sio muda wa kulumbana. Kila mtu ajue wajibu wake na utafanya na unaweza kufanikiwa. Asante.
Na mwisho, Afande Mwambingu, nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi na kwa Mheshimiwa Rais tunapoelekea kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa taifa letu?
Asante. Niseme tu ombi kwa mkuu wa jeshi, kwa sababu sisi ndio wasaidizi wake, na hisi aendelee tu kusimamia kulingana na taratibu zilizopo ili tuweze kufanikisha, na kama nilivyosema kwamba tufikie yale makubwa ambayo tunategemea kwenda kuitegemea. Lakini kwa serikali nipende kuipongeza na kuishukuru kwamba imeanza kuiona magereza, imetupa hela tofauti na miaka mingine. Kwa hiyo nimeshukuru tu, na sisi ametupa kazi sisi magereza kufanya kazi kwa ufanisi. Asante.
Ndugu mtazamaji wa PHQ Habari, tukiwa na mjadala ambao umekuwa ukihusisha jeshi la magereza likotoka, lilipo na linakotarajia kuelekea katika miaka 61 ya uhuru. Na katika majadiliano haya nilikuwa na msimamizi wa sehemu ya huduma kwa wafungwa, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Boyd Patrick Mwambingu, ambaye amezungumzia mengi. Katika majadiliano hayo naamini kwamba tumejifunza mengi kuhusiana na taifa letu likotoka, lilipo na linakoelekea, pamoja na jeshi la magereza kwa ujumla. Ulikuwa nami mimi mtangazaji wako Jarvis Kaijage ya Rushengo, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elimu.